إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم كما وعدتكم قبل شهر أو ما يقارب ذلك، عنوانها يقول إسلام جنوب أفريقيا. Anwani ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nilivyopata kuwaahidi takriban mwezi mmoja uliopita, leo hii tutazungumzia Uislamu wa South Africa, Afrika ya Kusini. Hii ni kawaida yetu ndugu zangu, nanyi ni mashahidi. Kila tunapotoka kuelekea katika msafara miongoni mwa misafara ya kidawa popote pale, basi tunaona ni vema kuja kuwaeleza mazuri yatokanayo huko ili tuweze kuiga. Hatuna desturi ya kutaja mapungufu ya tunakotoka, bali tunapenda kueleza mazuri kwa sababu hakuna aliyekamilika. Isitoshe, Uislamu pia hauruhusu Muislamu kutaja aibu za Muislamu mwenzake. Ikhwata al-Islami wal-iman, hadhihi al-marra sa'aishu ma'akum fi akhir buldani Afriqiya, innaha أفريقيا الأخيرة التي ليس بينها وبين أوروبا إلا بحر. Safari hii, mara hii tutaishi nanyi na nchi ya mwisho kabisa katika ramani za Afrika. Binafsi napenda kuiita Afrika ya mwisho, ni last Africa na sio South Africa. Ni nchi ambayo hakuna baina yake na baina ya Europe isipokuwa ni bahari tu. Ukienda katika mji wa Cape Town ambapo sisi hatukujaliwa kufika kutokana na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumeahidi mwakani tutarudi tena kutimiza walau kupooza vilio na masikitiko ya Waislamu wa Cape Town biidhni al-Maula jalla fi ula. Kuna maraja al-bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabqiyan, bahari mbili zinakutana huko ndani ya mji wa Cape Town, ambapo ukisimama upande wa Cape Town usiku utaona taa za Ulaya zikiwaka upande wa pili. Ni Afrika ya mwisho ndugu yangu. Ikhwata al-Islami wal iman, laqad kunna fi janubi Afriqiya min 21 شهر 3 إلى 13 شهر 4 في هذا العام. Msafara wetu ulianza tarehe 21 mwezi wa 3 Machi mwaka huu 2016 hadi tarehe 13 mwezi wa 4 April mwaka huu huu 2016. Kwa nini basi tumeenda katika nchi ambayo imeendelea nambari moja katika Afrika yetu hii? Hakuna nchi yenye uwezo wa kufanana na ile nchi kwa maendeleo, kwa kila kitu. Ndugu zangu, hatukuenda kwa hili wala lile, inma dhahabna imtithalan wastijabatan liqauli alhabibi almustafa sallallahu alayhi wasallam. Tumekwenda kutekeleza, kutimiza amri na kuitika wito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipotuambia katika hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3461, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadithi ambayo ni maarufu sana kwa Waislamu wote, ballighu anni walau aya, Nifikishieni japo aya moja. Wahadithu an bani Israila wala haraj, na wahadithieni umma wangu akhbari mbalimbali za wana wa Israil, na hakuna makosa katika kufanya hilo. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, na yoyote yule atakayenisingizia mimi jambo lolote lile la uongo, basi ajue ya kuwa huyo ana sehemu maalumu, ana kikazi maalumu katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. ولأننا اخترنا هذه الوظيفة، وظيفة الأنبياء والمرسلين، ألا وهي الدعوة إلى الله جل في علاه. Na kwa kuwa sisi tumechagua kazi hii adhimu kabisa, wadhifa huu mkubwa kabisa, wadhifa wa manabii na mitume, nayo ni kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema katika sura ya 3 Ali Imran aya nambari 104, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na liwepo kundi katika nyinyi, kazi yake kubwa liwe linawaita watu katika kheri na kuwaamrisha watu katika mema mbalimbali na kuwakataza watu katika maovu mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, hilo kundi litakuwa miongoni mwa yale makundi yatakayofaulu mbele ya Allah jalla fi ula. Na katika sura Fussilat aya nambari 33 Allah anaeleza msemaji bora yoyote yule katika watu wenye kutoa sauti zao, atoe sauti yake kwa kelele za siasa, atoe sauti yake kwa kelele za mpira, atoe sauti yake kwa kelele za muziki, kwa namna yoyote ile, sauti iliyo bora, wito ulio bora, maneno yaliyo bora. 33 sura Fussilat Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani mwenye maneno mazuri, mwenye kauli nzuri, mwenye wito mzuri kuliko yule anayewaita watu kwa Allah naye akatenda mema, na wakati huo akasema hakika yangu mimi ni miongoni mwa Waislamu. Ikhwata alislami wal iman, bidayatu rihla, kuanza kwa msafara wetu. Badaat rihlatuna ila janubi Afriqiya bidawa min alikhwa fi hunak min muassasati taqwa fi Johannesburg. Wito tuliupokea muda mrefu sana kutoka kwa ndugu zetu wenye taasisi At-Taqwa yenye makao makuu yake ndani ya jiji la Johannesburg, taasisi inayomilikiwa na wana wa East Africa. Pamoja na kwamba wito wao ulikuja siku nyingi sana kwetu, hatukujaliwa kuitika kwa siku hizo, lakini Allah alituwezesha kuitika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2016 mwaka huu, ambapo iliendelea mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu 2016. Lama wasalna ila matar Johannesburg, tulipofika katika airport ya Johannesburg, laqad raaina iqbalan jayidan, hakika tuliona mapokezi mazuri na makubwa kabisa, wake kwa waume, watoto wadogo kwa wakubwa, walikaa zaidi ya masaa 3 pindi walipopata taarifa ya ujio wetu kwamba tutafika mapema mno. Kumbe haikuwa hivyo, sisi tulichelewa, ilibidi hata mchana wapate kula pale pale airport kutusubiri. Tulipofika ndugu zangu tarehe 21 majira ya jioni ya magharibi, tukapokelewa na wenzetu na msafara, msururu wa magari ulitoka hapo mpaka kuelekea katika maeneo ambayo wamepanga ndugu zetu kufikia. Wa fil yaumi thani, siku ya pili ndipo mihadhara ilipoanza. Kanat awwalu muhadhara fi qaa Besville Park fi Johannesburg. Muhadhara wetu wa kwanza tarehe 22 mwezi wa Machi mwaka huu 2016, muhadhara wa kwanza ulianza ndani ya jiji la Johannesburg, ndani ya ukumbi unaoitwa kwa jina la Besville Park.
Na kuonyesha kwamba ile nchi inafanana mno na Ulaya. Mihadhara mingi tulikuwa tunafanya kwenye maukumbi na sio misikitini, na ndivyo staili ya Ulaya ilivyo. Kanat awwalu muhadhara wa kana anwanu almuhadhara alayatu allati abkat iblis al-la'in, ambapo Allah alituwafikisha muhadhara wa kwanza tulioutoa ndani ya ukumbi wa Besville Park ndani ya jiji la Johannesburg, ikiwa ni muhadhara wetu wa kwanza. Anwani ya muhadhara wetu tulizungumzia aya iliyomliza Iblis al-la'in, Allah amshushie laana kutoka mbingu ya saba. Wa fil yawmi thani, siku ya pili, tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu 2016, kanat almuhadharatu fi masjid himayati alislam fi wasati Johannesburg fi shari' Nugget. Siku ya pili muhadhara ukawa hapo hapo jijini Johannesburg tarehe 23 ndani ya msikiti unaojulikana kwa jina la Masjidu Himayatil Islam, mtaa wa Nugget. وكان عنوان المحاضرة أكثر ما يدخل الناس النار. Anwani ya muhadhara wetu ulikuwa kitu ambacho kitawapeleka watu motoni sana kuliko vitu vyote. Na muhadhara huu tuliuchagua maksudi kabisa kwa sababu mtaa wa Nugget ni mtaa maarufu sana kwa kujiuza wanawake hadi wanaume mashoga. Ikabidi tuwahofishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mawili makuu ambayo watapeleka watu motoni sana kuliko mambo yote. Wa fil yawmi thalith, na siku ya tatu tarehe 24 Machi, kanat almuhadaratu fi qa'ati Recreation Bertram Johannesburg. Siku ya tatu muhadhara wetu uliendelea tena katika ukumbi, tumehama tena katika msikiti katika eneo linaloitwa Recreation, maeneo ya Bertram ndani ya Johannesburg. Wakana anwanu almuhadhara an at-talaq, na muhadhara ambao Allah alitujalia kuutoa siku hiyo ya tatu, tulizungumzia ubaya wa mwanamke kuomba talaka, kwa sababu muhadhara ulikuwa ni muhadhara wa wanawake peke yao. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah. Wa fil yawm ar-rabi', na siku ya nne 25 Machi, يوم الجمعة, siku ya Ijumaa kama ya leo, kanat alkhutbatu fi hayy Mayfair fi masjid Imam Shafi'i, wa kana anwanu alkhutba alislam hakama ala imra'atin bidukhuli jahannama min ajli hirra. Siku ya Ijumaa maeneo ya Mayfair, khutba tulitoa katika msikiti wa Imamu Shafi'i, na anwani ya khutba yetu ilikuwa ikisema Uislamu ulimhukumu mwanamke mmoja katika jela ya Jahannam milele kwa sababu ya kutoa roho ya paka. Humo ndani tulizungumzia sana masala ya ubaya wa kumwaga damu, kwa sababu wenzetu pamoja na nchi yao ni nzuri, ina sifa nyingi nzuri, maendeleo mengi, ambapo katika Afrika hii ni nambari moja. Hata baadhi za nchi ya Ulaya haiwezi kuifikia kwa maendeleo nchi ya South Africa, lakini bastola iko nje nje. Kwa hivyo tukaona tuwahofishe kutokana na Allah juu ya umwagaji wa damu, na ndivyo dai anavyotakiwa kuwa siku zote. Inna daiyata katabibi yasifu dawaa lilmaridhi ala qadri dai. Dai anatakiwa kuwa kama daktari, hutoa vidonge na dozi kwa mgonjwa kadri ya ugonjwa ulivyo. Ukimpa mgonjwa wa malaria ambaye wadudu wamefikia 200, unampachika na dozi ya typhoid, wewe si daktari, wewe ni feki, na unaweza ukaua na usimsaidie. Lazima vidonge viendane na ugonjwa ulivyo. Wa fil yawm al-khamis, siku ya sita tarehe 26 mwezi wa tatu, intaqalna ila madinati Rustenburg. Siku ya sita, siku ya tano 26 Machi tulihamia katika mji mmoja unaoitwa Rustenburg, ni masafa zaidi ya kilomita 100 kutoka pale Johannesburg na kuelekea katika mji wa Rustenburg.
وكانت المحاضرة في مسجد الهدى بعنوان هذا هو الفرق الذي بيننا وبينهم. Na anwani ya muhadhara wetu ulikuwa hii ndio tofauti iliyopo baina yetu na baina yao. Wa fil yawm sadis, na siku ya sita 27 Machi, kunna fi nafsi almasjid, Masjid al-Huda, wa fi nafsi almadinati, madinati Rustenburg. وكانت المحاضرة عن طريق أسئلة وأجوبة. Na muhadhara wetu siku ya pili ndani ya Rustenburg, ndani ya msikiti wa Masjid Al-Huda, siku ya pili, anwani ya muhadhara ilikuwa ni maswali na majibu. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah. Wa fil yawm as-sabi', siku ya saba, tarehe 28 mwezi wa Machi, safarna ila madinati East London. Tulitoka hapo Rustenburg kuelekea katika mji wa East London, ambapo misafara yote tulikuwa tukisafiri kwa ndege, kasoro maeneo machache machache kwa gari. Na hii ni kutokana na ukubwa wa nchi hiyo, kutoka eneo kwenda eneo lingine kilomita 600 kwa gari mnakesha masaa 12. Wakaona mashehe wasichoke, basi na wapande ndege. Na alhamdulillah hata bei ya ndege kwao ni chipu sana, dola 50 unaweza kusafiri da mpaka Mwanza, dola 50, 100,000 kwenda na kurudi bila ya wasiwasi wowote. Ikawa siku ya saba 28 Machi tukahamia katika mji wa East London. Majina yenyewe yanafanana fanana na Kizungu. Haithu alqaina fiha thalatha muhadhara. East London Allah alituwafikisha kutoa mihadhara mitatu. Muhadhara wa kwanza kabisa tuliutoa ndani ya Masjid Al-Muttaqin ndani ya mji wa East London. Na muhadhara wa pili ni msikiti huo huo majira ya mchana tulitoa muhadhara kwa kina mama, ikiwa tarehe 29 mwezi wa tatu, yenye anwani mambo manne mwanamke akiyafanya ataingia peponi bila ya hisabu. Na muhadhara wa tatu siku hiyo hiyo tarehe hiyo hiyo 29 Machi ndani ya msikiti huo huo Masjidu Al-Muttaqin, na anwani ya muhadhara wetu ulikuwa ukisema kitu gani basi Allah anachokitaka kwa mja wake. Sitaki kuingia in deep juu ya mihadhara hiyo kwa kuwa makameraman wetu wako makini na walikuwa pamoja nasi, basi naamini mihadhara hiyo tayari imekwisha anza kutoka. Wa fi nafsi al-yawm intaqalna, wa fi al-yawm at-tasi', siku ya 9 tarehe 30 Machi, dhahabna ila madinati Queenstown. Tumetoka East London tunaelekea mji wa Queenstown, ambapo masafa iliyopo baina ya East London na Queenstown ni kilomita 185 kwenda na kilomita 185 kurudi. Tulikata masafa hayo, tuliingia adhana magharibi na magharibu ile ile tukawa tunatakiwa kutoa muhadhara, na safari hii tukawa tumeenda kwa usafiri wa gari, yani kama Dar es Salaam Morogoro. Lakini kutokana na barabara za wenzetu hakuna foleni, kwamba kilomita 185 unaweza kufika kwa takriban kwa risali moja au chini ya risali moja. وكانت المحاضرة في كوينستان باللغة العربية بعنوان كيف تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع ثمامة ابن أثال الذي أراد أن يقتله. Muhadhara wetu ukawa katika lugha ya Kiarabu. Kuna maeneo ndugu zangu tunafika, Waislamu waliopo pale wote hawajui Kiswahili. Na sisi Kiingereza chetu cha Tanzania cha kuombea maji huwezi kutolea mawaidha, ni cha kuongea na mtu mkaweza kuelewana. Ikawa sasa tunatumia lugha ya kimataifa nambari moja duniani, lugha ya Kiarabu, tukawa tunawaacha katika mataa. Maana ukiwa na Kiarabu lazima utambe kuliko lugha zote duniani, hasa ukiwa Muislamu na ukiwa shekhe. Bora ukose kila lugha, usikose lugha ya Bwana Mtume Muhammad.
Ndani ya msikiti huu waliojaa ndugu zetu Wahindi. Anwani ya khutba yetu ilikuwa namna gani Mtume Muhammad alivyoishi na yule mtu aliyekamatwa ndani ya mji wa Madina akishikilia upanga wake mkononi akitangaza kukata kichwa cha Mtume Muhammad. Alipotiwa mbaroni na kamanda mkuu wa Mtume Muhammad, jemedali nambari 1, waziri wa ulinzi, kidume wa vidume, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah. Huyu bwana anaitwa Thamamatu ibni Athal. Alimwambia, wapi waelekea? Wewe ni mkazi wa Makka, umefata nini Madina? Nikitazama macho yako ni shari tupu, panga umekamata mkononi, nini unataka wewe Thamama? Thamama hakuhofia, hakuwa na mashaka, akasema kwa kinywa kipana, jitu liaktula Muhammadan, nimekuja kumuua Muhammad. Anasema maneno hayo mbele ya waziri wa ulinzi, mbele ya IGP wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri ndugu yangu Muislam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Famadha hadatha wa madha jara, ni kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Kilichotokea ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kumpiga pingu na kumkamata na kumfunga ndani ya nguzo miongoni mwa nguzo za msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hatimaye baada ya Mtume kumaliza kailula yake baada salat qubaila al-asri, karibia na al-asiri, kuja kuswali na kuswalisha salatu al-asri na kumkuta bwana yule akifungwa ndani ya msikiti wake. Habari hizi tulizitoa kwa lugha ya Kiarabu ndani ya mji wa Queenstown na ikawa ikitafsiriwa kwa lugha yao. إخوة الإسلام والإيمان، لما انتهت المحاضرة بعد العشاء مباشرة رجعنا نفس الليلة إلى إيست لندن. Tulipomaliza muhadhara tu usiku ule ule tuligeuza tena kukata masafa kilomita 185 kutoka Queenstown kurudi tena katika mji wa East London, ambapo tarehe 30 siku iliyofuata, tarehe 31 siku iliyofuata mwezi wa tatu, insarafna min madinati East London ila madinati Durban. Tulitoka sasa katika mji wa East London kuelekea katika mji wa Durban, haithu almasafa bainahuma 600 kilometr. Kutoka East London kuelekea Durban, masafa yaliyopo baina yake ni Dar es Salaam Arusha kilomita 600. Walamma wasalna ila Durban كانت أول محاضرة في مسجد في الدور الثالث عشر، وقد غاب عني اسم المسجد. Katika mji wa Durban ni mji pekee katika miji tuliyozungukia kidawa ambao ulitufurahisha mno kutokana na ikbali na mwitiko mkubwa kabisa wa dawa. Muhadhara wa kwanza tuliutoa ndani ya msikiti ambao jina lake kwa kweli sikuweza kuhifadhi mpaka sasa, msikiti uliopo takriban ghorofa ya 13 ndani ya jiji la Durban. Wakana anwanu almuhadhara wasiyatu llahi liuli alazmi alkhamsa, na anwani ya muhadhara ambao tuliwapa ndugu zetu hao ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake watano, ulul azmi alkhamsa, mitume watano wakubwa waliopata misukosuko na mitihani, waliofanya kazi ya ziada sana. Ndugu zangu, kama ambavyo nilivyokuambieni hapo awali, inna ad-da'iyata kat-tabibi yasifu ad-dawaa lilmaridi ala qadri ad-da', kadhalika inna ad-da'iya kat-tabibi yafhasu al-marada kat-tabibi.
Kama ilivyo dai anatakiwa awe kama daktari anayetoa dawa kwa mgonjwa kwa kadri ya ugonjwa ulivyo, na kama alivyo daktari hawezi kutoa dawa mpaka apime ugonjwa gani aliyokuwa nao mgonjwa. Dai pia unapokwenda popote pale, fanya walau research ndogo, ujue kwamba kuna ugonjwa gani katika jiji lile. Unaweza ukaongea masala ya funga, swala. Alhamdulillah, watu wa pale ni sala tano, hawasumbuliwi na hilo, wanasumbuliwa na lingine. Walidhalika, mnaweza mkaona baadhi za mada tunapotoka nje ya nchi yetu au nje ya Dar es Salaam, mada hizo tunazirudia, haina maana tumefilisika. Qur'ani ni kubwa, bado ipo, ahadithi za Bwana Mtume Muhammad bado zipo, lakini ni kwamba hali halisi eneo lile inabidi ujumbe ule uwafikie tena kwa mara nyingine. Anwani tukazungumzia wasia wa Allah kwa mitume watano wakubwa kabisa. Wa fil yaumi alhadi ashar, siku ya 11 ndugu zangu, ambapo ni tarehe 1 April mwaka 2016, fi nafsi almadina madinati ad-da'iya al-alami al-kabir almarhum al-Sheikh Ahmad ibn Hussein Didat rahimahullahu ta'ala. Siku ya pili pia tukawa katika mji, mimi binafsi nilisahau, nilighafilika kama Durban ndio mji wa dai mkubwa nambari moja katika wakati wake wa kiulimwengu, Sheikh Ahmad Hussein Didat, ambaye moja ya matunda yake ni Zakir Naik. Alifanya kazi kubwa sana. Aliwahi kufanya debate na papa katika mapapa wa miaka ile wa dunia nzima wa wenzetu, na hatimaye akawa amemwangusha na akatangaza, dau, ukinishinda mimi nitaingia katika dini yako. Mwenyezi Mungu amrahamu, amlaze pahala pema peponi yeye na wanawazuoni wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki na madai waliobaki. Allah tubakishie na awape siha na afya njema na umri mrefu wenye kheri na baraka, ili waendelee kumtumikia. Ndugu zangu, katika siku ya pili ndani ya Durban, ikiwa tarehe 1 April, kanat almuhadhara fi qaa ismuha Kathrat Draw. Muhadhara ulikuwa katika ukumbi ambapo ni ukumbi mkubwa kabisa na ulijaa mwanzo mwisho ndani ya jiji la Durban, ukumbi maarufu kwa jina la Kathrat Draw. Taban mimi nilinukuu haraka haraka, inawezekana kama kuna vitu nimekosea, lakini sio malengo. Muhadhara wetu kawa ndani ya mji huo, na nilipogundua ndo mji wa Sheikh Didat nikasema ama kweli huu ndo mji wa dai mkubwa kuliko madai wote, na nikathubutu kwamba Waislamu wa eneo lile toka tumeingia katika nchi yetu South Africa, mashallah Waislamu walikuwa wakiitika maeneo mbalimbali, hawajafikia kwenu nyinyi Waislamu wa Durban. Kanat almuhadhara bi'anwan aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna. Na anwani ya muhadhara wetu tulizungumzia kitu ambacho kitawapeleka watu peponi kuliko vitu vyote kwa wingi kabisa. وكان الحضور كبير جدا حتى امتلأت القاعة، فقلت في نفسي حقا أنك مدينة ديدات. Na ukumbi ulijaa kabisa mpaka nikasema ama kweli huu ndio mji wa Sheikh Ahmad Didat. Leo sitaki kumzungumzia Didat. Tulifanikiwa kuzuru nyumba yake, tulifanikiwa kuzuru maktaba yake, tulifanikiwa kuzuru senta yake, tulifanikiwa kuzuru mpaka kaburi lake kwa malengo ya kumwombea. Hayo nitawaambia Ijumaa ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia mimi na wewe. Wa fil yawmi thani ashar, siku ya 14 tokea tuanze mihadhara yetu, tarehe 2 April, safarna ila asimati Pretoria. Tukarudi tena kutoka Durban mpaka katika mji mkuu wa Pretoria. Wakana yaumul jum'a, na ikawa siku ya Ijumaa, haithu alqaina alkhutbata fi masjid Imam al-Bukhari bi'anwan afwi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anil mukhtiina fi haqqihi, wa kanat bil lugha al-arabiyya. Tuliporudi katika mji wa Pretoria ikawa siku ya Ijumaa tarehe 2 April, tukatoa khutba katika msikiti wa Masjid Imam al-Bukhari.
Na anwani ya khutba yetu tulizungumzia jinsi gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwasamehe wale waliokuwa wakimkosea mara kwa mara. Na khutba yetu hiyo ikawa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu tuliambiwa hapa Pretoria ndo wanaswali mabalozi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Kiislamu na za Kiarabu, inabidi uongee katika lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio taratibu za msikiti wao. Wa fi nafsi al-yawm kanat al-muhadaratu fi masjid, na siku ile ile baada ya kumaliza khutba ya Ijumaa tukaelekea katika msikiti mmoja ambao imamu wake ni Mtanzania mwenzetu, mtu wa Pemba, na hatukuwa na anwani mpaka tunafika pale msikitini, lakini anwani imepatikana baada ya mtu mmoja katika kabila ya Wazulu kusilimu. Kwa hiyo ikawa mbele yangu kuna tukio la kusilimu mtu, ikabidi pale kwa pale Allah akatuwafikisha anwani ya khutba isemayo, anwani ya muhadhara isemayo thamani ya Uislamu. Hiyo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa Aprili. Wa fil yawmi thalithi ashar, siku ya 13, tarehe 3 mwezi wa 4, kanat almuhadaratu fi nafsi alasima Pretoria fi masjid Uthman ibn Affan alladhi kana asluhu kanisa kabira dakhma lilwuzarai walumara'i walkubara. Siku hiyo ya 13 tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu 2016 tukawa hapo hapo Pretoria katika msikiti ambao ni mkubwa mno, na moja ya maajabu nitakayowaeleza Ijumaa ijayo, lakini wacha kidogo nikugusie misikiti ya wenzetu ndugu zangu, kama sio sisi. Sisi ukipata siku ya mita 200 kwa 200 tumetosheka. Misikiti ya wenzetu, msikiti, madrasa, shule, nyumba ya imamu, mall, sijui kitu gani, kila kitu full inaendesha, vinajiendesha wenyewe na vinaendeshwa kisomi. Katika msikiti wa Uthman ibn Affan, msikiti ambao asili yake ulikuwa ni kanisa kubwa kabisa katika mji wa Pretoria. Kwa bahati mbaya ni kanisa ambayo ndani yake walikuwa wakiingia kutekeleza ibada yao mawaziri mbalimbali, viongozi mbalimbali na wakubwa mbalimbali, jambo ambalo liliumiza vichwa sana kusikia kanisa lile kuuzwa na kubadilishwa kuwa msikiti, na msikiti ukapewa jina la Uthman ibn Affan. Ikabidi muhadhara wetu ubadilike pale kwa pale, anwani ijijenge iseme ya kuwa sahaba Uthman ibn Affan mwenye historia ya kujenga misikiti. Yeye ndio sahaba wa kwanza aliyepanua msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini ikawaambia Waislamu wa Pretoria, na yeye leo ndio alionunua kanisa hili, na bahati mbaya likabadilishwa kuwa jina lake. Kwa tukamzungumzia Uthman ibn Affan katika lugha ya Kiarabu. Wa fil yawm ar-rabi'i ashar, siku ya 14, raja'na ila Johannesburg linukammila al-jawla. Siku ya 14 ndugu zangu, tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2016 tulirudi tena Johannesburg ili kukamilisha sasa jaula yetu, bimaana mizunguko yetu, na tukawa siku ile Jumapili tuna mihadhara miwili. Muhadhara wa kwanza katika msikiti wa Sheikh Mwinyi, Mtanzania huyo, Mtanga, na anwani ya muhadhara wetu tulizungumzia inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika ya Allah ni mzuri, hapokei isipokuwa kilichokuwa kizuri. Na nikwambieni ukweli ndugu zangu, japo sipendi mimi kutaja aibu na kasoro za Waislamu, popote niendapo, yoyote nitakayeona katika mapungufu na yafumbia macho, siwezi kuja kueleza, lakini hii naisema kwa sababu mchukue tahadhari. Kwenda South Africa kutafuta maisha kwa vijana wetu sio dili, bali ni kuharibikiwa. Vijana wengi kule wameharibika, isipokuwa wachache. Kwa hivyo anwani ya muhadhara tulitumia hikma ya hali ya juu kuongea hakika ya Allah ni mzuri, hapokei isipokuwa kilichokuwa kizuri, tukiwa tunalenga chuma iliyo halali kwa vijana wa Kitanzania. وبعد صلاة المغرب في نفس اليوم كملنا المحاضرة في قاعة بيزفيل بارك التي بدأنا فيها. Na muhadhara wetu wa mwisho ndugu zangu, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2016, tulirudi tena Johannesburg Na tukakamilisha muhadhara wetu ndani ya hall ambalo ndio tulilolianzia, Besville Park iliyopo maeneo ya Bertram ndani ya jiji la Johannesburg. Wakana alinwan limadha nahnu almuslimun la nataqaddam. Anwani ya muhadhara wetu kidogo ulisisimua watu kwa sababu tulifanya muhadhara ambayo ni mudakhala, yani tulifungua mlango kila mmoja awe anachangia, ni discussion kwa namna moja au nyingine. Anwani ilikuwa ikisema kwa nini Waislamu hatupigi hatua. Kuna kupiga kwa hatua kwa Waislamu na kuna kupiga kwa hatua kwa Uislamu. Uislamu kama Uislamu unapiga hatua kwa kasi mno, lakini Waislamu hatupigi hatua duniani kote. Nini sababu? Tukafungua muhadhara na kuwashirikisha Waislamu wote, kila mmoja aseme yale aliyoyasema. Sina muda wa kuyaeleza yote hayo, lakini nyinyi mtajionea baada ya makameraman kuwatayarishia mihadhara hiyo biidhni al-Maula jalla fi ula. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, ismahu li al-an an ukhtima khutbati. Ninaomba sasa kwa ruhusa yenu nihitimishe khutba yangu kwa kusema ya kuwa al-ajaib wal-gharaib allati ra'aynaha hunaka fi janubi Afriqiya kathira, maajabu na vitu vigeni kabisa vingi ambavyo vyenye kufurahisha tuliyoyaona katika nchi ya Afrika ya Kusini, South Africa, ni mengi mno. Tumeona maajabu mengi, hasa tumeona vitu vingi vya kufurahisha kuhusiana na Uislamu wetu. Waislamu katika nchi ya South Africa ni wachache mno. Mmoja ya mashekhe Durban nilipomuuliza akaniambia hata milioni 5 hawafiki. Allahu a'lam kama alipatia hakupatia. Lakini namna Uislamu ulivyopiga hatua na ulivyokuwa una nguvu, na sio nguvu tu, namna Uislamu ulivyokuwa una heshima ya hali ya juu katika nchi ile, waweza kudhani Waislamu labda ni 70% mpaka 80. Adhkuru lakum hadha al-yawm ajaban wahidan walbaqi fi al-jum'ati al-qadimati insha Allah jalla fi. Leo hii naomba niwatajie tu ajabu moja katika maajabu ambayo tumeyaona, maajabu yenye kufurahisha, yenye kutia moyo kutokana na Uislamu na Waislamu wa nchi ya South Africa. Nayo ni quwwatul Islam wa quwwatul muslimin wa ihtiramu ash-sha'bi wa hukumatihim lilislami wal muslimin. Nguvu ya Uislamu katika nchi ya South Africa, nguvu ya Waislamu katika nchi ya South Africa, ambapo bendera ya Uislamu inapeperushwa na Waislamu wenzetu wenye asili ya Kihindi, wenye asili ya madhhab ya Imamu Abu Hanifa, kiasi ambacho ukiwatoa wazungu wanaofuata kwa namba 2 kwa nguvu na heshima ni Waislamu wenzetu. Mpaka baadhi ya Waafrika wenzetu wasioujua Uislamu, wasiokuwa Waislamu, wanatafsiri kwamba Uislamu ni dini ya Wahindi. Kufikia hatua wananchi wenyewe na serikali yao kwa ujumla inawaheshimu mno Waislamu. Tuliuliza kwa nini, tukajibiwa kwa nini. Lakini niseme ya kuwa baadhi ya mambo yaliyonifurahisha, maana wenzangu walirudi tarehe 6 takriban Aprili, mimi nilibaki kama wiki nyingine kwa dharura zangu binafsi. Sasa katika kuendelea na dawa, maana ilibidi niendelee na khutba nyingine nikiwa peke yangu bila wenzangu. Wakati unaingia tena katika mji wa Pretoria, si mbali sana, ni kilomita 30 au nusu saa kwa gari kutoka Johannesburg kuelekea Pretoria. Mabango makubwa kabisa kutoka Johannesburg kuingia Pretoria, mji mkuu, katika yale mabango ya barabarani yale, allafitat allati hiya fi shawari' la tusaddiqun ayuha almuslimun idha qultu lakum annaha maktubun alaiha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa lugha ya Kiingereza imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini kuna bango moja imeandikwa Allah is one, na kuna bango lingine imeandikwa Muhammad is prophet of Allah. Mabango yani yamejiachia kwa raha zake. Nikajiuliza nikasema, hapa kwetu leo mtu achukue bango lake tuandike Allah is one, Kama itadumu hata masaa mawili, wenye chuki watakuja wataiondoa. Hata ukiweka bango ndani ya nyumba yako, ili mradi imejitokeza nje tu, hakuna atakayeridhia katika hilo. Kuna kasumba, baadhi ya watu wana kasumba katika nchi yetu hii. Ndugu zangu, nilipouliza nini siri ya Waislamu kuwa na nguvu kiasi hichi na heshima kiasi hichi, kwa nini? Nikajibiwa, lakini nimejibiwa nini? سنعرفها في الخطبة القادمة إن شاء المولى جل في علاه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل الحسد والحاسدين، وأذل السحر والساحرين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب رمضان، بلغنا رمضان واجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.